Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha Clip na Faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako na kama nilivyokwisha sema ni Clip na Faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chenu kizuri mnachokipenda, kipindi ambacho kinarushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie ibada zetu na saumu zetu na zikute ziwe kabuli siku ya Kiyama biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu azitakabalie na atuinue kupitia amali hizo, ibada hizo, daraja za juu peponi, mimi na wewe na kile aliyetuzaa. Sema amin, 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 amin ya rabbal alamin. Bal na kile atakayesema amin pia sema amin, basi amin ya rabbal alamin. Katika kipindi cha leo kizuri kabisa ambacho utakipenda, tutaishi na sauti nzuri za Qur'ani, lakini nimehusisha kipindi hichi na wasomi wetu wazuri kabisa ambao wanatoka katika nchi mbalimbali za bara la Afrika. Bila shaka Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kama unavyojua imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu, lisan arabii mubin, imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa yenye kubainisha. Lakini je, Qur'ani imeteremshwa, ikiwa Qur'ani imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu, je, ni ya Waarabu peke yao? Hapana, hapana, hapana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, laysa liarabi fadlun ala ajami illa bittaqwa. Mwarabu hana ubora mbele asiyekuwa Mwarabu isipokuwa kwa ucha Mungu. Hilo lazima lifahamike. Lakini pia leo wapendwa watazamaji, tusikie sauti nzuri ambazo zinatoka katika bara la Afrika, sauti ambazo zinasoma Qur'ani vinywa tahara, nasema vinywa tahara kabisa, ambavyo vinabeba maneno ya Mwenyezi Mungu, natamka maneno lafdhi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikilize clip ya mwanzo, lakini pia siache kukumbusha mpendwa mtazamaji, tuone zile faida, tuandikie zile faida katika komenti, faida ambazo unazipata kupitia kipindi cha leo, lakini pia ni qari gani ambaye amekuvutia na sauti yake umeipenda, ili tupate kujua nani ambaye atakuwa anaongoza katika kipindi cha leo. Tuseme inshallah, bismillah. Naam, wapendwa watazamaji, tuanze kama wanavyosema wanavyoitwa wakali wawili, na kama wanavyoona hapa katikati ya screen pameandikwa who is the best. Taban hatusemi kama kipindi hichi ni kipindi cha mashindano, bali wewe mwenyewe utahukumu kwa mvuto ambao umevutiwa na wasomi wa kipindi kamili. Tutaanza kipindi cha leo wapendwa watazamaji na Anko Idi vile vile, au Qadri Idi Shabani na hapana, Anko Idi anaitwa Anko Idi huyu ambaye yupo upande wako wa kushoto, na Alqari vile vile Rajai Ayub, na wawili hao wote salute, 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 tahia, tahia, tahia. Ni wasomaji wa kimataifa, maqurai wa kimataifa ambao ni mashuhuri katika ulimwengu wa Kiislamu mzima, wanasafiri nchi mbalimbali kufikisha kauli ya Mwenyezi Mungu, kufikisha maneno mazuri ya Qur'an. Tumsikilize kwanza kabisa Anko Idi anasomea mwanzo kabisa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anko Idi na msomi wetu Rajai, Masha Allah, tabaraka arrahman, Masha Allah. Kila mmoja anamshinda mwenzake. Idi anamshinda Anko na nakusudia Rajai anamshinda Anko Idi na Idi anamshinda vile vile Rajai. Masha Allah, wote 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 mtashinda fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu akujazini kila kheri kwa kuhifadhi na kuitunza Qur'ani katika vifua vyenu vizuri na ndimi zenu nzuri kabisa. Tuneni wapendwa watazamaji katika klipu yetu ya pili ya kipindi cha leo ili tupate kusikia sauti nzuri nzuri za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nione nimekuandalia ni nini katika kipindi cha leo kizuri inshallah taala.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل
Allahu Akbar.
منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله
Alhamdulillah.
الحمد لله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Masha Allah, Masha Allah.
وترى الملائكة حافين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم، وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Allahumma amin.
اللهم ارحمنا بالقرآن.
Allahumma amin.
اللهم ارحمنا بالقرآن.
Amin.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Amin. Naam, wapendwa watazamaji, kama mlivyomsikiliza msomaji wetu mwingine mzuri kabisa ambaye masha Allah taala ametusomea mwisho wa kusoma kwake dua nzuri pamoja na surati Yusuf alayhi assalam. Twendeni katika clip yetu nyingine nzuri ya kipindi cha leo ambayo mtaburudika na visomo vizuri kutoka katika vinywa vizuri kutoka bara la Afrika. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
أعوذ بالله من الشيطان.
Kijana wetu huyu subhanallah taala, yani nilipomuona mwanzo wa kumuona nikasema ana kisomo gani huyu paka awe katika masharaka katika trendi, manake anasoma vizuri. Kuja kumsikiliza, acha nikutamanishe mpendwa mtazamaji, msikilize mwenyewe, ana sauti nzuri iliyoje. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس، وسبح بحمد ربك.
قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Mashaallah, mashaallah,
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
mashaallah, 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 tabaraka arrahman.
ما شاء الله، ما شاء.
Qiraa khashia. Fadhakkir bilqurani man yakhafu waid, nakumbusha kwa Qurani kwa wale ambao wanaoogopa ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ambazo amewaandalia waasi huko motoni. Naudhu billahi min dhalika, sema amin. Nafikiri umemsikiliza vizuri mtoto wetu huyu ambaye amesoma kiraa kizuri kabisa ambacho chenye kupendeza. Tukiendelea na klipu zetu nyingine nzuri ambazo zitaendelea kutupa faida adhimu kupitia vinywa vizuri vya kutoka bara la Afrika. Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri. Tuendeni katika klipu nyingine, wapendwa watazamaji. Bismillah. Naam, huyu kijana wetu mwingine mzuri anafatisha sauti, anasema ana al-Husari, mimi ni msomaji maarufu katika ulimwengu wa wasomaji wa Waislamu, Sheikh Al-Husari. Sasa yeye anasema mimi ni Al-Husari. Sasa tumsikilize Al-Husari wetu huyu ambaye anamfundisha sauti ya Al-Husari anasoma vipi inshallah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود
Allah, Allah, Allah.
قوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى.
Allahu akbar,
هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Sajada wajha lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Ma sha Allah tabaraka arrahman. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah tabaraka arrahman. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wapendwa watazamaji, kama mlivyoona amesoma sura ambayo ina sajda au aya ambayo ina sajda mwisho wake, na katika kukumbusha tu yanayosemwa katika sajda tilawa, unasema sajada wajhi alladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi. Kisha ukishasoma unasema subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Naam, huyu kijana vile vile ambaye anajiita Al-Husari, na kweli Al-Husari wa kinamna yake, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri. Al-Husari, mtoto Husari mdogo, Husari mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wapendwa watazamaji, tutamalizia kipindi chetu cha leo na mtoto. Unajua baadhi ya wakati mtu unaweza kukutana na mtu njiani, barabarani, na huenda na subhanallah taala ukamdharau, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu adhim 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 jiddan, subhanallah taala. Mtoto wetu wa leo katika kipindi chetu cha leo au clip yetu ya leo ya kumalizia kipindi chetu cha leo ni mtoto ambaye alikutwa katika moja ya miji ya bara la Afrika, lakini pia alionyesha kwamba anasoma Qur'ani kwa namna ya kipekee kabisa. Tumsikilize biidhnillahi taala. Lahadhat ustadhi. Aiyo. Naam, wapendwa watazamaji, mtoto wetu mzuri ni huyu hapa. Naam, ni mtoto mdogo kabisa mpendwa mtazamaji, unampa miaka 11, 12 sana sana, lakini ana mambo makubwa, mambo adhimu, mambo adhimu kabisa wapendwa watazamaji. Nafikiri labda ni mashuhuri mitandaoni, lakini nimeona ni wajibu wangu kumleta hapa ili kumhamasisha na vile vile apate hadhi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima anahubarikia kitu ambacho anakitaka chenyewe kienee na kisambae kwa namna anayotaka mwenyewe. Anasema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, haukutupa wakati ulipotupa, haukulenga wakati umelenga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasaddid na analenga na anafikisha kauli yake pale atakapo Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikilize mtoto wetu alafu tuone ni faida zipi na faida zipi ambazo umezipata kupitia kisomi cha mtoto wetu huyu mzuri kabisa. Bismillah.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال
Masha Allah, Masha Allah,
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, mtoto wetu, tahiya, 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 subhanallahi taala. Mtoto huyu kama nilivyofuatilia katika mitandao mbalimbali, alipata umashuhuri kupitia kisomo chake hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvisha yeye na wazazi wake taji al-waqari yawm al-qiyama ya rabbal alamin. Na vile vile tunapata fundisho kubwa sisi kama ni wazazi kuwafundisha watoto wetu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma ta'allamu allimu auladakum alquran, wafunzeni watoto wenu Qur'ani, fa innahu awwal ma yanbaghi an yata'allam min ilmi llahi hu. Jambo la kwanza katika elimu ya Mwenyezi Mungu ambalo anatakiwa lifundishwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, nafikiri leo mmeburudika na sauti mbalimbali zitokazo katika bara la Afrika, na kwamba Afrika kuna wasomi barabara, wasomi mashallah taala murua kabisa, wenye sauti nzuri kabisa. Huenda baadhi ya sauti ni sauti nzuri kabisa kama zile ambazo zipo katika nchi za Kiarabu, na huenda zikawa ni bora kuliko zile ambazo ziko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie na aendeleze na tupate wasomi wengi kutoka bara la Afrika, na vile vile hasa katika nchi ambazo zinanielewa katika lugha hii ya Kiswahili, tupate wasomi wengi ambao wanaendelea kuhifadhi Qur'ani, wawe ni vifua ambavyo vinabeba wi'a likitabillahi ta'ala, ni chombo ambacho kimebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kipindi cha leo kimeisha, lakini siachi kukumbusha mpendwa mtazamaji kwamba usisahau kuandika faida ambazo umezipata na sauti ipi ambayo umeipenda kupitia kipindi cha leo, lakini pia faida zipi ambazo umezipata kupitia kipindi cha leo, na usiache kusubscribe na comment na kulike channel yako pendwa cha Istiqama, na kuacheni katika amani za Mola hadi tutapokutana katika kipindi kingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono kama kawaida hadi peponi inshallah.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.